A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu wa chaneli yetu hii Ustadh Shafii Online TV, leo tunawakaribisha tena katika mada fupi sana ambayo tutakwenda kuizungumza. Siku ya jana kuna rafiki yangu mkubwa alinitumia klipu ikionyesha kuna kijana wa Kikristo akijaribu kumkashifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Waislamu wafuasi wa Muhammad kamili wamejitokeza kimasomaso, wanajitokeza. Nasema kijana bana we si Qurani hizo unazosoma, si Qurani hizo, si aya, hazisomwi hizo. Basi simnionyeshe asomwa vipi Qurani, nionyesheni asomwa vipi.
akijaribu kukashifu dini ya Kiislamu na akijaribu kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu wetu sisi aliyeumba mbingu na ardhi kwamba sio Mungu wa kweli, na Mungu yeye akadai ni Yesu kwa sababu ndiye aliyeumba. Na katika kujulisha kwamba Yesu aliumba, alitoa Qur'ani sura ya 3 aya ya 49. Alisoma kitabu kitukufu cha Qur'ani chenye juzuu 30, chenye sura 114, chenye aya 6236, chenye maneno 76,440, chenye herufi 322,373. Utamsikia alivyoizungumza hiyo aya
Kwa nini si Wakristo hatuwezi kumwabudu huyo? Jambo la kwanza, mimi nakupatia sababu moja tu, yeye si muumbaji. Allah wa Qurani si muumbaji, hajaumba lolote kwenye hii dunia. Anashindwa hata na Yesu Kristo ambaye katika Qurani 3:49 aliumba ndege na udongo kisha akampa pumzi akapaa. Lakini huyu Allah hakuumba chochote. Nifuatilie katika hizi hoja zangu.
3:49. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ambayo yeye aliitoa kuthibitisha kwamba Yesu kaumba na kwamba Mungu wa Waislamu hajaumba. Nasikitika sana hatujapata Wakristo wenye akili ambao tunaweza kukaa mezani tukajadiliana masuala ya dini. Wote wanaojitokeza ni watu ambao ufahamu na akili zao ni ndogo katika kujua maandiko. Ndio maana hata Mungu analalamika, anasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Aya nyingine katika Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa hao wanaojitokeza na kujaribu kutoa hoja tata kwenye Uislamu ni watu ambao akili zao haziko sawa, hawafahamu. Nasi tunawaambia Qur'ani haina tofauti na hakuna hoja katika Qur'ani isiyosijibika, hakuna. 3:49 yeye aliisoma kwa Kiswahili na mimi nitaisoma. Na ni mtume kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Bwana Yesu anasema, nimekujienu na ishara kutoka kwa mlezi wa Mola wenu ya kwamba nakuundieni. Neno kuunda, yeye akasema Yesu kaumba.
Katika Qurani 3:49 Isa Almasihi aliumba ndege kwa udongo akampuliza pumzi akaenda.
Hajui kutofautisha baina ya kuumba na kuunda, lakini akasema Yesu kaumba. Twende kwa tafsiri hiyo anayohitaji yeye kwamba Yesu kaumba. Anasema na kuumbieni kwa udongo kama sura ya ndege. Kwanza kuna neno kama, kama sura ya ndege.
Ukisikia kama, maanaye siyo halisi. Hiki ni Kiswahili kwanza. Kama sura ya ndege, neno kama ni tashbihi ambalo linafananisha kwamba sio kitu halisi. Cha kwanza iko, twende. Kisha nampulizia anakuwa ndege kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Hapa yeye alipaacha. Ndiyo Yesu kaumba. Qur'ani inathibitisha hivyo, lakini malizia andiko la chini, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Andiko linasema kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kule kuumba kwa Yesu, fayakunu twairan biidhnillahi, anakuwa ndege, lakini yote hayo hayafanyiki isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana wewe, upeo na uwezo wako na elimu yako ndogo sana, alafu usiwe unasoma soma maandiko hali ya kuwa unayakatisha. Soma maandiko kisha malizia mpaka chini. Yesu anasema ameyafanya hayo si kwa ajili yake wala sio kwa uwezo wake, bali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maneno haya yanasindikizwa, yanapelekwa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 22. Andiko linasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti. Kisha anasema mtu. Andiko linasema mtu aliyedhihirishwa kwenu, aliyewekwa wazi kwenu, aliyeletwa kwenu na nani? Andiko linasema na Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mtu aliyeletwa kwenu na Mungu na nini? Kwa miujiza. Andiko linasema kumbe Yesu alipewa miujiza na ajabu, akapewa na ajabu na ishara, akapewa na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu. Yaani haya maneno yanamaliza mada yote, kwamba kumbe Mungu alimpa Yesu miujiza, ila Yesu aliifanya kwa mkono wake, lakini idhni ilitoka kwa Mungu. Wapi sasa panakupa shida? Wapi hujaelewa? Na unaposema kwamba Mungu hajaumba,
Hajaumba, na kama angekuwa ameumba angekuwa hawezi kujipinda ulimi mwenyewe. Hawezi. Amejipinda ulimi kwa sababu hajaumba.
unataka aya iseme kwamba nimeumba. Ipo 51, 56 Qur'ani. Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa sababu ya kuwaumba waniabudie mimi. Sasa sijui mtu anashindwa kuelewa wapi, anaamua kuchukua vitabu, hajui anachokifanya, hajui anachokisoma, lengo tu kuudhoofisha Uislamu na Waislamu waone kwamba kitabu chao hakina maana, wamuone Mungu sio Wakristo wamshabikie. Sasa tunakwambia hayo ni majibu, malizia Qur'ani ukisoma mpaka mstari wa chini. Lakini hoja ya pili aliyoitoa
Ukiendelea katika Qurani 92:1 hadi 3, napenda kipengele cha 3 sana. Huyu Allah anasema, na apa kwa ambaye ameumba kiume na kike. Yaani huyu Allah anasema na apa kwa ambaye ameumba kiume na kike. Sasa yeye badala aseme mimi nimeumba kiume na kike, anasema anaapa kwa ambaye ameumba kiume na kike. Sasa atakuwa muumbaji vipi? Wewe niambie, kwa hizi hoja hizi tu, huyu Allah wa Qurani atakuwa muumbaji vipi? Huyu Allah si muumbaji.
Hajaumba chochote huyu Allah wa Qurani, hajaumba chochote. Ameshindwa hata na Isa Almasihi.
Hii ndio hoja ambayo nimeona ya msingi kaizungumza. Kama Mungu yeye ndiyo aliyeumba, angesema mimi ni Mola wenu niliyeumba. Kwa nini aseme aliyeumba? Sasa shida yake neno aliyeumba inaonekana kwamba yupo aliyeumba ambaye siye Mungu. Jamani, hiki ni Kiswahili tu ambacho ni kauli taarifa ambayo inatumika kuzungumza wewe kama unamzungumza mtu mwingine. Kwa mfano, umepewa gari unaendesha, unamuendesha bosi, lakini katika gari hilo labda tuseme kuna kamanda anamlinda bosi na wewe ndio dereva katika hilo gari, lakini zikapita siku nyingi sana ukawa hujakutana na yule kamanda. Wakati unakutana naye yule kamanda, unajaribu kumkumbusha we ni nani, hakumbuki. Unamuuliza, unamkumbuka bosi fulani? Anakwambia namkumbuka. Unamwambia sasa, mimi ndiye yule aliyekuwa anamuendesha. Sikiliza Kiswahili. Mimi ndiye yule aliyekuwa anamuendesha. Sasa wewe ndiyo muendeshaji, kwa nini usiseme niliyekuwa ninamuendesha? Unasema aliyekuwa anamuendesha. Unamkumbusha yule kwamba akumbuke kile kitendo cha kuendeshwa. Akikumbuka kile kitendo atakukumbuka dereva. Ndiyo Mungu alivyo. Ikiwa wewe unasema kwamba nani kaumba, nani kaumba, Mungu ndo anajibu alladhi khalaqa samawati wal ardha. We bwana we, Mungu ndiye yule aliyeumba mbingu na ardhi. Nyinyi mnashindwa kuelewa Kiswahili wapi? Lakini tuachane na huko, twende kwenye Bible utanielewa. Mwanzo 1:1, Biblia kitabu cha Mungu, mnasema msemaji wa Biblia ni Mungu. Andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kama msemaji Mungu, kwa nini aseme aliumba? Kwa nini aseme ameumba? Kwa nini asiseme niliumba? Bwa mdogo, kaa chini usome. Vitabu vya Mungu vinataka hekima kubwa sana. Lakini ngoja nikupe jengine ambalo linaweza likakufunua akili zako na ukaelewa kwamba tunazungumza kitu gani. Soma 34:5 kitabu cha Kutoka. Sikiliza Kiswahili kilivyo, kauli taarifa inavyokuwa, mambo yanavyokwenda, nafsi ya tatu inavyokuwa. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, yani Mungu akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Soma haya maneno yalivyokuwa poa sana. Yaani majawabu yako yapo hapa. Yaani Mungu katangaza jina la Mungu. Kwa akili yako wewe utasema kuna Mungu aliyemtangaza Mungu. Mbona mambo simple sana. Mimi natafuta sana Wakristo wenye akili ambao tujadiliane kiakili na kielimu, sio wewe. We ni mtukanaji na mpigaji kelele. Naye akalitangaza jina la Bwana. Yaani Mungu akalitangaza jina la Bwana. Andiko linasema hivyo. Sasa kama yeye Mungu alienda akatangaza jina la Mungu gani? Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana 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 Bwana, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Yaani Mungu anatangaza jina la Mungu. Kwa akili yako utasema wewe kuna Mungu mwingine. Labda huko uelewi kwenye Agano la Kale, hem twende kwenye Agano Jipya 17:3 Yohana. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Swali, maneno haya anasema Yesu, anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yeye ndiyo msemaji. Kwa nini asiseme na Yesu Kristo uliyenituma? Anasema uliyemtuma. Dogo, kaa chini usome. Acha watu wenye akili zao tuendelee kufundishana. Yaani wewe elimu yako ni ndogo zaidi ya ndogo. Lakini akasema katika Qur'an, hii ndiyo hoja sasa nataka niingie, kwamba Mungu anajichanganya. Moja katika kusema Mungu anajichanganya, alitoa sura ya Qur'ani, alitoa 7 mstari wa 54,
Soma Qur'ani 7:54, Allah anasema hakika Mola wenu ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Kwa hivyo Qur'ani 7:54 anasema ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
ambao Mungu anasema ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6 na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Waislamu, naomba tufuatiliane. Aya hii inaonyesha kwamba Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6 na vilivyomo ndani yake. Yeye anashangaa, Mungu anasema kaumba kwa siku 6, lakini akaja akatoa aya nyingine ambayo ndipo ilipomshangaza yeye, sura ya 41 aya ya 9.
Ukirudi Qur'ani 41:9 inasema Mungu Mwenyezi ameumba ardhi kwa siku mbili. Unasikia hapo? Ati Mungu Mwenyezi ameumba ardhi kwa siku mbili. Tena ukirudi katika Qur'ani 41:12 inasema Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu saba katika siku mbili. Sasa hebu nataka muangalie kule amesema ameumba kwa siku sita mbingu na ardhi. Hapa anakuja anasema mbingu ameumba kwa siku mbili na ardhi akaumba kwa siku mbili. Sasa mbili na mbili ukiongeza hizo mbili na mbili zinakuja sita kweli, zile ambazo anasema ameumba hii dunia mbingu na ardhi katika siku sita. Zinatimia zile sita kweli ukifuatilia hizo hoja hizo.
Hapa kidogo kuna elimu kubwa sana, naomba tutulie tuifuatilie. 41:9 Qur'ani aliyoitoa yeye inasema kama ifuatavyo: Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmaini, sema nyinyi mnakufuru, mnamkataa yule aliyeiumba ardhi kwa siku mbili. Sikiliza hoja hizo. Hapa Mungu anaonyesha kaumba ardhi kwa siku mbili, na kule anasema kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa siku 6, lakini hapa inaonyesha siku mbili, ardhi imeumbwa kwa siku mbili. Akaja mstari wa 12 akaifananisha akasema, faqadahunna sab'a samawati fi yaumaini, Mungu akaumba mbingu kwa siku mbili. Sasa iweje Qur'ani mbingu na ardhi zimeumbwa kwa siku 6 na vilivyomo ndani yake, lakini huku anasema ardhi kaumba kwa siku mbili na mbingu kaumba kwa siku mbili na vilivyomo ndani yake Mungu anasema akaviumba fiha aqwataha fi arba'ati ayami, akaviumba kwa siku 4. Kwa hiyo ina maana kwa maelezo ya hapa Mungu kaumba vilivyomo ndani yake kwa siku 4, akaumba ardhi kwa siku 2, akaumba mbingu kwa siku 2, unapata hesabu ya 8. Lakini kwenye 54:7 anasema ameumba mbingu na ardhi vilivyomo ndani yake kwa muda wa siku 6. Huku iweje 6, huku iweje 8? Ndiyo hoja ya msingi iliyokuwepo. Sasa hapa nataka niingie darasani kidogo, aelewe nini Qur'ani ilikusudia. Ukweli kwamba ardhi na mbingu zimeumbwa kwa muda wa siku 2. Ardhi na mbingu ziliumbwa kwa muda wa siku 2 na vilivyomo ndani yake vikaumbwa kwa muda wa siku 4, ikawa hesabu ya muda wa siku 6. 8 imekujaje sasa? Kaa darasani usome sasa uone namna Qur'ani ilivyokuwa bora.
Unapozungumzia mbingu na ardhi, asili ya kuumbwa, Mungu anasema kana taraka, zilikuwa zimeambatana hivi. Baada ya kuambatana hivi, hapa zikaumbwa kwa siku mbili. Hapa Mungu alimaliza kuumba kwa siku mbili. Baada ya kuumba kwa siku mbili, fafataknahuma, tukazipambanua. Mbingu ikaenda juu, ardhi ikashuka chini. Katikati Mungu akaumba vitu vingine kwa muda wa siku nne, zinakuwa sita. Sasa hesabu ya mbili kutokana na watu wanavyouliza, kwa sababu mbingu ishaenda juu na ardhi ishashuka chini. Mtu akikuuliza hii mbingu Mungu kaumba kwa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Hii ardhi Mungu kaumba kwa siku ngapi, utamwambiaje? Mbili. Sasa wewe kiakili yako utajumlisha mbili ya kule, utajumlisha mbili ya huku, utapata nne. Ngoja nikufunue akili uelewe kidogo. Umekwenda Geita kazini kufanya kazi. Ulipokwenda kufanya kazi, ukafanya kazi kwa siku mbili na ukakaa Geita kwa siku mbili, kisha ukarudi Dar es Salaam. Mtu akikuuliza kule Geita ulifanya kazi siku ngapi, utamwambia mbili. Na ulikaa siku ngapi, utamwambia mbili. We akili yako usijumlishe mbili za kazi, ukajumlisha mbili za kukaa ukapata nne. Nani hizo siku mbili alizokaa hizo siku ndo kafanya kazi na hizo siku ndo alizokaa. Sasa Mungu kutaja mbili za duniani, mbinguni na mbili ardhini, hii inamaanisha ni mbili, ila katika kumwelezea mtu ndo wewe utahesabu kwa akili yako nne, lakini ni mbili. Mfano mgumu kuelewa, acha nikupe mwingine. Umechukua shoka lako umekata mjiti. Papa ule mjiti umetumia siku mbili kuukata. Baada ya kuukata siku mbili, ukachukua kipande kimoja ukawa unatembea nacho mtaani. Mtu akikuuliza, bwana, huu mti umetumia siku ngapi? Iko kipande umetumia siku ngapi kukata? Utamwambia mbili. Kesho yake ukachukua kipande chengine ukawa unatembea, anakuuliza hiki nacho umetumia siku ngapi? Utamwambiaje? Mbili. Sasa wewe hesabu yako si hesabu nne, zile ni mbili isipokuwa zimegawanywa. Kwa sababu gani? Ardhi na mbingu zilikuwa zimeambatana, fafataknahuma, tukazipambanua. Kwa hiyo ukitaka kumweleza mtu akuelewe, usimwambie bwana ile mbingu na ile ardhi nimeumba siku mbili tu. Ile bwana siku ngapi? Mbili. Na yeye siku ngapi? Mbili. Lakini yote imeumbwa kwa siku mbili. Sijui unanielewa we kijana wewe? Hii ndio Qur'ani, ina mapana sana ya kuelezea. Lakini wao unatuambia Yesu ni Mungu kaumba. Kaumba nini? Na ndio maana katika Mathayo 15:7 Yesu anasema mnamwabudu bure hampati chochote. Mimi nikuulize swali la mwisho ukalale nalo. Kama Yesu ni Mungu, mnadai Yesu alikufa msalabani, Marko 7:33, Mathayo 27:45. Hata ilipokuwa saa 6 mpaka saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Swali la msingi, kama Yesu ni Mungu, kwa nini asiseme Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Mwenye majawabu anakaribishwa Ustadh Shafii Online TV. Subscribe hapo upate hoja za msingi. Wassalamu alaikum warahmatullahi